Aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba amedai kuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar pamoja na tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC wamekiuka katiba ya Zanzibar sura ya 9 hadi ya 11 pamoja na sheria ya Zanzibar ya kifungu cha 119 hadi 129 kwa kufuta uchaguzi uliofanyika Oktoba 25 mwaka huu, ambapo ametoa wito wa kufanyika mazungumzo ili kuepusha Zanzibar kutumbukia katika machafuko. Hamisi Suleiman ameandaa taarifa ifuatayo.
Akizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya CUF jijini Dar es Salaam kwa mara ya kwanza tangu ajiuzuru mwenyekiti wa chama hicho, Profesa Lipumba amesema dosari zinazodaiwa kutokea katika uchaguzi huo zilipaswa zielekezwe kwa ZEC na sio vyama vya siasa, kwa kuwa vyama vyote vilifuata taratibu, sheria na kanuni za uchaguzi.
Na sheria ya Zanzibar haijawapa mamlaka tume au mwenyekiti wa tume mamlaka ya kufuta uchaguzi. Mamlaka hayo hawana. Ukisoma katiba sura ya 9 kifungu 129, 119 fasili ya 10.
Amesema kutokana na uzoefu wake wa siasa za Zanzibar, tume ya uchaguzi ya Zanzibar ZEC pamoja na wadau mbalimbali wanaoitakia mema Zanzibar na Tanzania kwa ujumla wanapaswa kuelekeza nguvu zao katika mazungumzo ya kupata ufumbuzi mgogoro huo ulioibuka na sio kurudia uchaguzi. Aidha, Profesa Lipumba amesema kuachia kuibuka kwa mgogoro huo wa kikatiba na kisiasa kunaweza kuirudisha nyuma Zanzibar pamoja na kumpa kazi rais mteule wa Tanzania kuanza kushughulikia migogoro ya kisiasa badala ya maendeleo.
Na Dr. Magufuli badala ya kushughulikia masuala ya maendeleo, kumpa nafasi kama kweli anataka kupambana na rushwa, aanze na waliokomba fedha za Tegeta escrow account. Tumuone kama kweli anahitaji kupambana na rushwa, hao wawe wa kwanza kuwapeleka mahakamani. Tumuone kama kweli anashughulikia rushwa.
Wakati huo huo, ujio wa Profesa Lipumba katika ofisi hizo kwa mara ya kwanza umewakusanya mashabiki na vijana wa CUF katika ofisi hizo na kutoa hisia zao.
Lakini kuona katika hali kimya chote hichi na yeye kama mwenyekiti wetu, lakini aliamua kujitoa na mpaka michakato hii akaamua kuja hapa. Kwa kweli kama wanachama sisi tumefurahi sana. Na profesa kutokana na umuhimu wake, sisi kama wanachama tutazidi kumkumbuka na hatutomsahau kwa sababu mchango wake ndani ya chama ni mkubwa sana.
CUF tumejenga mahusiano makubwa na mahusiano ya dhati kabisa na Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Kwa hiyo kuja kwake siku hii ya leo tulitegemea tupate faraja na kweli tumepata faraja.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.